Alexander TV for professional update.
Yes, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Smakano, upande shabo, upande chumo, ukisuka mfupa una. Na hii hapa na Alexander TV once again. Na leo ndani ya screen za Alexander TV Online nimesogezeni moja kati ya wanacomedian ambao wanafanya poa sana hapa nyumbani. I mean, namzungumzia Kifaru Mabulo. Naamini sio mara ya kwanza kumuona mbele ya screen za Alexander TV Online, lakini leo nakusogezeni naye na leo ni full story na Kifaru Mabulo. Inakuaje kaka?
Shwari kaka.
Misha vipi?
Yente sana.
Unaendeleaje naye?
Show tunashukuru wala tunapumua.
Ya family pia nasemaje?
Familia iko poa.
Ya harakati zingine zikoje pia?
Mungu anasaidia, tunapambana.
Mungu anasaidia.
Yes.
Mdogo mdogo mambo yanasonga.
Kabisa.
Ya kwanza tuzungumzie kidogo kuhusiana na mambo ya kazi. Kazi zinaendaje?
Kazi tunamshukuru Mungu zinaenda kama jinsi mnavyoziona. Ya tunashukuru Mungu.
Mdogo mdogo.
Kabisa.
Naona hatua mnaoipiga so, yani hatua ambayo mnaipiga so kinyonge au sio? Mdogo mdogo mnasonga.
Ya hatua za saizi sio za kinyonge tena, unajua ni hatua za hela.
Ya,
Ya ukiwa unapiga hatua na upati hela ni sawa na bure. Lakini sasa hivi tunakongoja mkwanja kidogo.
ya kidogo kidogo.
Ya.
Ya kwanza tuzungumzie moja kati ya kazi zenu ambazo mlikwenda kuzidrop siku hizi mbili tatu, lakini ikawa imefutwa kule nchini YouTube. Labda una kipi ambacho tunaweza kuzungumza kwanza kuhusiana na swala hilo hapo?
Hapo mimi siwezi nikazungumzia sana, lakini nitasema waliofanya vile walikuwa wanajifunza namna ya kufanya vile. Ya walikuwa hawajui, sasa ndio walikuwa wanajifunza wajue, ili wajue namna gani ya kuishi, kwa kujua kwamba ni msanii akikopi kitu changu nampiga kopi kupitia hiki, msanii akifanya kitu changu na nitafanyeje ili kushusha ngoma yake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wakawa wanajifunza kwa sisi maboya, si unajua tena.
Yeah.
Una mjanja anapitia kwenye boya ndio anajua yeye ni mjanja.
Hiyo ni njema.
Ya.
Ya, labda kwanza mara ya kwanza kipindi ambapo ulipoingia YouTube na ukaona umepigwa copyright ya kazi ile pale. Kwanza wewe ile swala ulichukuliaje?
Ya, mimi niliumia sana kwa sababu ile kazi tuliwekeza, na unajua sasa hivi hauwezi ukatoa music, hauwezi ukatoa audio au video bila kutumia hela. Pale tulitumia hela na hela ambazo tulitumia ndio kama vile zitakiwa zirudishwe, bahati mbaya hazikurudishwa, zilifeli.
Zilifeli.
Ya.
Ya, labda sababu kubwa ya kazi ile pale kupigwa copyright, sababu ilikuwa ni nini?
Mimi sijui, mimi nahisi tu ni chuki. Ya chuki na onevu ndio umetumika hapo.
Yeah.
Kuonea yani, kuona huyu hata nikifanya hivi hataongea, hata akiongea watu hawatamuelewa.
Yeah.
So inakuwa ipo hivyo. Yeah.
Inakuwa ipo hivyo. Ya, labda kwa upande wako kipindi ambapo mlipoingia studio kwenda kutoa remix ya kazi ile pale, mimi nazungumzia kazi ya Anatuona, kazi ambayo ilifanywa na wakina Nyagumeni, nyinyi mkaenda kuifanyia kama remix wa Nyaturu Kwaya.
Ndio.
Ya kazi ile pale kipindi ambapo mlipoingia studio kwenda kuifanya, labda amkuongea na wenye ile kazi?
Si tuliongea nao na sijui kama tena nitakuwa naongeongea nao kila kazi, kwa sababu nikikumbuka hapo nyuma kabla mimi kuanza hizi kazi nilituma SMS kubwa sana kwa kila msanii ambaye alikuwa ametrend hapa kambini na kwa kila msanii ambaye alikuwa nikifanya naye kazi.
Yeah. Yeah.
Nilimwambia, niliandikaga kwamba isiwe nakupa tabu ukiona nimefanya kazi yako, kwa sababu ni mojawapo ya shauku yangu na mapenzi yangu makubwa kwa kazi yako ambayo itakuwa imefanya vizuri. Kwa hiyo mimi nikifanya kazi yako uamini kazi yako imeenda vizuri. Nikifanya kazi yako uamini kwamba mashabiki wanahitaji kazi yako, nifanye remix ya style kama zile zetu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya zile style, lakini kila msanii alikuwa anajua, kwa sababu kulikuwa mpaka nikienda kwa msanii fulani bana nataka nifanye kazi yako, utakuta alikuwa wewe usiombe, wewe fanya tu mwanangu.
Yeah.
Unaona? Sasa ile ilikuwa inanipa nguvu na kusababisha mimi nisiwe tena naomba omba. Mimi mwisho wa kuomba kazi kwa Mr. Nyago pale niliombaga kazi ya, ilikuwa kazi sijui kazi ya Ekombo ama Mabwele, na sikuipostigi video kwa sababu ndo pale Maria alianza kupata matatizo nini ya, na tulikuwa tumeimba naye afu ikawa imetuvunja nguvu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kwenye kazi ile ndo nilianzaga kuomba, nikamwambia bana nataka nifanye kazi, akaniambia wewe wala tu sio naomba, wewe fanya, hiyo ni kazi yako na ni kazi mojawapo, tunaamsha mziki, tunasongesha gurudumu la mziki wa sanaa hapa kwetu. Na nikajisikia uhuru kufanya, na nilifanya, lakini nikaona kama vile haijaenda vile nilivyofikiri hii sasa, kwa sababu nilifanya, sikumpigia simu, sikumwambia lolote, nikafanya, nikashangaa ameshusha.
Yeah. Yeah.
Nilipigiwa tu simu tu WhatsApp, kazi imeshusha.
Yeah. Kazi haionekani tu. Umepigwa copyright.
Ya.
Ya, labda baada ya tukio hilo hapo la wewe kuona umepigwa copyright, labda ni kitu gani ambacho Kifaru Mabulo uliamua kufanya?
Mimi nilijitahidi sana kwa kuomba sana, nilijua siwezi kuirudisha kwa sababu tayari yeye alikuwa ametangulia ameposti, ilikuwa haina namna mimi kurudisha wala mimi kustop kazi yake na yeye pia.
Yeah.
Kwa nilibidi ninyenyekee na nimuombe kama jinsi ambavyo waga ninanyenyekea kila siku.
Yeah.
Japo unaweza kaniona mimi ni mkorofi au kivuruge, lakini mimi waga sio kivuruge.
Yeah.
Nilimuomba sana na nikamuonesha, nikamwambia kwamba bana tusamee kama tutakuwa tumekukosea, kwa sababu hatujaanza leo kuwatukana.
Na tujaanza leo kugusa kazi zako, why hii uje uifungie? Kwa nini zile ulikuwa ufungie?
Yeah.
Nikamwomba kabisa, nikaandika SMS kubwa kubwa, akawa ananijibu yani in short, yani tena kwa dharau sana. Kwa yani kutuchukulia si makomedi, yani hatufai, yani kutuchukulia si, mpaka alinipatia picha nyingine na akanipatia mawazo mengine na akanisababisha nijisikie mimi ni mtu mwingine.
Wewe ni mtu mwingine.
Ya, kwa sababu alinikwaza sana. Bora hata angesema hamna ile kazi iliyoshushwa sio mimi nimeshusha, ni Mataji ndio ameshusha, ningemuelewa.
Ningemuelewa.
Lakini alianza tena kwa kunikejeli, unasikiaje maumivu ya ngoma kufutwa una.
Yaani kabla anakukejeli fulani.
Sasa nikajisikia kama vile mimi naye yani waga kuna kitu ambacho mimi sikijui ila yeye anakijua.
Kila anakijua.
Yeah.
Ya, labda unahisi ni kitu gani ambacho yeye anakijua lakini ukijua?
Mimi nahisi hapo tu hata itakuwa yale mawazo tu ya kugundua kwamba mimi natoka na Zuu.
Yeah.
Hicho ndio kitakuwa ni sababu kubwa ya.
Au sio? Kifaru anatoka nazo.
Hicho ndio kitakuwa ni sababu kubwa kwa sababu tupo muda hajui, na kama amekuja kujulia hapo tumeposti ngoma, hasira ziishie hapo hapo.
Zishia hapo hapo.
Yapo.
Au sio?
Kabisa.
Ya, labda kwanza tungaiki kwenye upande wa kazi. Labda kidogo tuzungumzie hapo kuhusiana na swala zima la yeye kuipiga kazi yako copyright, au sio? Ya, tumeona iliwahi kutokea before ya Mr. Walimwengu aliwahi kumpiga Nyagomeni copyright ya kazi yake ya, lakini maybe wakawa wameongea na mwisho wa siku kazi ile pale ikawa tena imeachiwa na sasa hivi ipo YouTube bado inaendelea kuwepo kwenye chaneli yake, au sio? Ya, labda kwa upande wako swala zima la Nyagomeni kupiga copyright ya kazi yake na kukataa katu katu kuto nyie kurudisha ile kazi mtandaoni, labda una kipi ambacho unaweza kumwambia Nyagomeni kuhusiana na issue hii hapa?
Mimi naweza nikamwambia tu alipigwa kopi yeye, na waliopiga kopi walisema haturudishi ile ngoma, lakini mwisho walirudisha ile kazi. Kutokana na nini walirudisha? Aliomba. Bana, 1 2 3. Unajua yule Mr. Ulimwengu ni mwanangu sana.
Yeah.
Na nafikiri unaona kazi za nyuma zile ambazo zilisababisha ajulikane, nimeweka mchango mkubwa mno.
Yeah. Yeah.
Sasa yule ni chali yangu sana, tunaelewana. Mimi hata nimchambe leo hawezi akastuka, najua huyu kicha umepanda.
Yeah.
Kwa yule mimi nilimwambiaga na aliniambiaga, Nyago ashaniomba sana ndo turudishe ngoma na tutairudisha bila kutupatia hela yoyote ile.
Yeah.
Tutairudisha kwa sababu ana hela kutulipa.
Yeah.
Tutarudisha kazi yake. Na kweli Mr. Ulimwengu alirudisha kazi yake kwa moyo tu wa huruma, kuona tu muziki wa hapa, kwa nini tuwe na moyo wa
Kabla ni kufelishana kwenye kazi.
kwa nini tufelishana wakati tunajitafuta, kujitafuta kwenye kugumu.
Yeah.
Wakamrudishia kazi baada ya one day tu akarudisha kazi.
Yeah.
Lakini sasa mimi niliomba mwanangu, huenda yeye akuombaga vile kwa wale majamaa. Lakini mimi niliomba mpaka nikasema kwamba sijawahi kumuomba mtu hivi. Afu najua huyu yupo kama mimi au mimi namshinda au yeye ananishinda, sijawahi kuomba hivyo.
Yeah.
Ya, lakini niliomba sana.
Okay.
Mpaka nikaomba, niliandika misamaha kila SMS nilikuwa nikiandika, bro, tusamee sio wadogo zako. Tumekosea kwa sababu hauwezi ukaweza kufanya kila kitu kikawa kikakufurahisha.
Yeah, kila kitu
Kuna vingine yapo, kuna vitakuwa vinaenda tofauti, tusamee sio wadogo zako. Aliniambiaga ugulia maumivu afu utaniambia na umaji hiyo kitu.
Yeah.
Kwa hiyo niliugulia kweli, na mpaka sasa hivi mimi waga najiuliza, sasa hizo kazi zingine ambazo tutakuja tujichanganye tuzitoko mbele, itawezekanaje? Hazitoshushwa?
Yeah.
Hivi Obi hapa naye nilimpigaga simu ya tocha wazee tuifanye remix, kingoma chenyewe kijaenda hata mbali. Ananiambia mambo mengine na ile sauti lake kama la chura iliyomeza siafu sijui.
Yeah.
Ile oh, ile ngoma yangu stahili kuitoa. Ukitoa ile ngoma mimi naenda kupiga kopi. Nilimuulizaga bro, unajifunza na kupiga kopi au haujui?
Yeah.
Na kama hujui njoo nikuoneshe kupiga kopi. Na ukipigwa kopi njoo nikuoneshe kuomba mtu akurudishie kopi, anapata SMS zako kwamba unahitaji arudishe kopi, arudishe ile ngo.
Ile ngoma.
Nikamwelewesha Obi naye akanitishia, sijui wewe ukifanyaga kazi yangu na mimi nitakuja kuishusha kwa sababu nyewe mkifanyaga kazi zetu waga mnapoteza sana upepo wa kazi zetu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nastaki utakuja kupoteza melody ya kazi yangu. Nikamwambia basi poa, haina nongo, kama wewe nao umechukulia hivyo poa.
Au sio?
Mpaka sasa hivi najiuliza nitafanya kazi tena kweli za hawa wasanii wa hapa au yeah.
Yeah. Labda unahisi sababu kubwa ya wasanii hapa nyumbani kwetu kutokutaka watu kufanya remix ya kazi zao kama ambavyo Wanyaturu kwa tushazoea mnafanya remix za kazi za wasanii hapa nyumbani. Labda unahisi shida inatokana na nini hasa?
Shida ya sisi kwa tunafanya hiyo kazi afu wasituzingatie ni uliulizaje kwanza hapo?
Nasema sababu kubwa ambayo unahisi wewe labda wasanii hapa nyumbani hawatamani, au sio? Wasanii hapa nyumbani wamebadilika, ni wengi hawatamani nyie kama Wanyaturu kwaya kufanya kazi zao remix. Labda unahisi kwa upande wako shida inatokana na nini?
Shida wanaona kwanza, namba moja, tunajipata sana kupitia kazi zao wao ambazo hawajipati kupitia kazi zao. Afu mimi nikija nikifanya, tukija tukifanya kazi zao tunajipata kuliko wao.
Yeah.
Hiyo kitu inakuwa imeki sana kwao. Na namba mbili, wanakuwa wanajisikia kwamba sisi tukifanya tunapoteza kile kilichotangulia. Wanashindwa kufikiria kwamba kile kina muda tayari.
Kipya kinatakiwa kifuatiliwe ili kile pale kibustiki kizidi kutembea. Kwa sababu mimi nikitoka kazi ya mtu tena ile ambayo imetanguliwa inafuatiliwa.
Yeah.
Wanyaturu wameimba hivi, wale wameimbaje sasa? Twende tusikilize wao. Utakuta watu wanaenda kusikiliza.
Kusikiliza.
Lakini sasa wanahofia na bahati nzuri wananiambia na sababu zao kwamba hatutaki tena wewe unafanya kazi. Tulikuwa tunashindwaga kukwambia tuko nyuma kwa sababu ukifanyaga kazi zetu wago unapoteza upepo wa kazi zetu.
Yeah.
Watu wanakuwa wanafuatilia tena vitu vyako na wakati sisi wenye vyetu vinakuwa vimesimama.
Imesimama.
Ya, hali kama hiyo.
Yeah. Hiyo hapo ni moja kati ya sababu ambayo unaiona.
Ya, hiyo ni sababu kubwa, lakini kwa hii kushushwa hapa sio hiyo. Ya.
Hii hapa sababu ya kazi hapa kushushwa kwa kauli yako na nukuu kauli yako ambayo ulitoa hapo before, ulisema kwamba kwa upande wa Nyagomeni unahisi ni kwa sababu labda unatoka na Zuu.
Ya.
Au sio?
Hiyo ndo kweli kabisa, usidanganywe na mtu.
Kwa hiyo Kifaru Mabulo anatoka na Zuu.
Yaani hiyo ndo kweli. Ya, hiyo ipo muda sana. Sema mimi ni msiri, mimi waga siwezaki kuongeongea tu hivi. Unaweza kaniona mimi kweli na kuna mambo naongeaga wazi. Jinsi ambavyo nikiwa naongea wewe mwenyewe utasema hapa Kifaru anasema ukweli na anasema hili jambo lipo. Lakini kuna mambo mengine ambayo nina mipaka nayo na nasema haya sio mimi kuweka kwenye mambo ya mtandao nini.
Kwenye yeah.
Mpaka hapa hivi kuna watu hawajuagi mke wangu.
Au mke.
Mke wangu wa kwanza mimi. Kuna watu hawamjuagi.
Lakini pia kuna mke mwingine sasa.
Ule hajawa mke, ule bado tu ni mtu tunachezeana.
Bado mnachezea. Like au sio?
Na mke, lakini ule hajawa mke tunachezeana.
Yeah.
Yeah.
Labda una muda gani tangu upo kwenye mahusiano na Dogo Zuu?
Mimi sasa hivi bro ni miezi misita.
Miezi 6.
Miezi misita nipo na kabisa, sikudanganye mtu.
Upo na Dogo Zuu kwenye mahusiano. Au sio? Kwa hiyo pale ule pale ni bebe bebe wako.
Yaani usichojua ni kama usiku wa giza, na ukiambiwa hutoamini, na afu mtu kama mimi ndo akikwambia ndo aswa hauwezi ukaamini.
Au sio?
Lakini utaamini hivi suni kwa sababu nisipoweka wazi vitajiwekaga wazi siku moja tukianza tukanana mimi naye.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Lakini kwa sasa hivi inafahamika kwamba Dogo Zuu ni mke wa mtu, au sio?
Dogo Zuu mke wa mtu.
Dogo Zuu ni nani?
Sasa wewe nani alikwambia mke wa mtu? Wewe ulijuaje kama Dogo Zuu ni mke wa mtu?
Inasadikika ni mke wa Nyagomeni Beberu.
Kuanzia lini?
Mbuzi la mambuzi.
Kuanzia lini sasa? Kwa sababu kama unajua, yani unajua mpaka kipindi cha wao kuwekana mke na mume, kuanzia lini? Kuanzia lini?
Labda hilo swali nikuulize kwa upande wako Kifaru Mabulo.
Mimi ninavyojua mimi wale sio mke na mume, kwa sababu wale nina mpaka na mpaka nini na voice ambazo tulikuwa tukiongea na Dogo Zuu kwenye simu. Simu yangu mimi waga na rekodi. Ya, na voice ambazo tulikuwa tukiongea kwenye simu na Dogo Zuu ambazo hata nikisema niziplay siku moja kwenye mtandao wangu wa TikTok, watu wataona kama vile wale ni mafala. Wataona kama yani watasema wale ni mafala kabisa, mimi nakwambia. Na mengi ambayo nikisemaga tu niweke wazi, watu hawawezi wakaamini, wanaweza kaniona huyu jamaa kumbe aga anakuwa na vitu vingi ambavyo hawekaji wazi.
Yeah.
Mimi na vingi siwekaji wazi, ila sema tu kwa sababu mimi ni mtu fulani hivi wenye aina yangu.
Fulani peace.
Yapo.
Yeah. Labda kama wewe Kifaru Mabulo alafu Dogo Zuu ni mtu wako, au sio? Inawezekana labda kuna kitu ambacho unafahamu kwa Dogo Zuu ambacho kinaendelea kati ya Dogo Zuu na Nyagomeni Beberu. Labda ni kitu gani ambacho sisi hatukijui kutoka kwa Kifaru Mabulo ambacho yeye anajua kinaendelea kati ya Nyagomeni Beberu pamoja na Dogo Zuu?
Ambacho utatakiwa kujua kwanza, Dogo Zuu na Nyago sio wapenzi na sio mke na mme. Kuvaa vile vilushungi sio kwamba ndo watu wameoana. Hapana. Mbali pale tu tunaweza tukasema wale ni watu hatujui njia zingine, kama mzigo wanachukuana hatujui. La, kwa sababu mimi sitembei naye, mimi sio mkia, kila sehemu niko naye kama jinsi Nyago alivyo mkia kwake. Nyago pana ananilindia tu. Si unajua wanawake sasa hivi wakiwa mastaa wanatongozwa sana, wanaangusha sana.
Nyagomeni mlinzi wako bwana.
Ni mlinzi wangu tu kwa sababu pale mimi natumia kwa muda wangu.
Yeah.
Afu yeye naye kama natumia, yani hatutumii wengi, na kama tunatumia wengi tupo wawili. Ya, kwa sababu hauwezi ukamtongoza Zuu, utahisi huenda ni Wanyago. Kumbe mimi ndo mwenye mzigo wangu.
Wewe ndio kwenye mzigo wako.
Bila Nyago mwenyewe kujua kama mimi ndo mwenye mzigo wangu.
Kwa hiyo swala hili hapa Nyagomeni alifahamu.
Mimi nakwambia kwa yote miezi misita, kama ni kujua amejua juzi na atajua na leo tena hapa Alexandra.
Kwa hiyo baada ya kujua hiyo issue ndo akaamua afungie kazi.
Yaani nakwambia alifaa kujua issue na akafunga kazi.
Yeah.
Hiyo nakwambia ni serious, tusidanganyane. Kwa sababu ile kuzima kazi nimefanya ngoma kama 10 na ngapi sasa hivi. Kwa nini alikuwa azifungi huko nyuma?
Lakini hapa kwa nini ifungiwe?
Na kwa nini amefunga? Sasa hivi vitu mimi ninavyoona huu mziki unapoelekea watu watauana. Utakuja kufunga kazi ya mtu ambaye anajua kazi ndio kazi yangu mama ambayo nategemea, atakuroga, atakuua. Kwa unajua mtandao YouTube waga anaonyesha huyu ndo amefunga. YouTube waga anaambia mtu aliyefunga kazi yako ni mtu fulani, ni mtu fulani. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo sasa watu tunajifupishia maisha yetu kwa kitu kidogo sana. Kwa sababu mimi nasema hii natangaza tena. Mtu mwingine yani sidhani, kwa sababu nasema sitofanya kazi ya mtu tena. Lakini mtu mwingine akichezea biashara vyangu na mimi, I'm sorry, sijui kama nitafanyeje.
Ndio maana watu wanakufa ovyo, nisikudanganye ndugu yangu. Yani sikudanganye.
Mungu.
Vitu vya kuongea wewe unafanya kwa vitendo, afu vya kuumiza baadaye unataka ule mtu achukue maamuzi gani?
Yeah.
Kwa hawezi kama hivi mfano tuseme ile anatuona yake ile ndio ngoma yake mama ambayo anajitegemea kwa sasa hivi. Ungiwe tu na mtu wa kawaida ambaye anajua tu amefunga tu kisa vimefananiana kitu fulani. Ngoma ipotee. Mwanangu atajisije? Afu huyu mtu huyo anamjibia kwa sababu kama jinsi anavyonijibia mimi. Mimi nimechukulia poa kwa sababu kwa ni vitu vyake. Nimechukulia poa. Lakini nasema kwamba siwezi nikafanya tena vitu vya hao majamaa kwa sababu tunaweza tukauana kisa kitu kidogo. Kitu kinachoniweka mimi inalala mdomo wazi afu ujue kifute tu kiurahisi tu. Haikai kabisa.
Haikai. Au sio? Ya, labda neno lolote lile kwa Nyagomen Beberu.
Ya mimi neno moja tu nitamwambia tu ashajua kupiga kopi, asijichanganye zaidi akaenda kupiga watu wasiokuwa na mioyo kama ya kwetu. Akaja akaona dunia ni ndogo. Nafikiri ule jamaa, kuna jamaa ule Sapolkono wa Kongo alipiga Jux kopi, lakini alikuwa akijiuliza kwamba hii kopi inayompiga huyo jamaa why kujua kitokea vya kutokea utarogwa. Kwa hiyo mimi nitamwambia tu kama ameshajifunza, ashajua kupiga kopi, atulize ufupi wake sasa, afikirie maisha anaendaje na asafishe wake zake.
Yeah.
Wewe unaona wake zake wamechakaa sana na ana uwezo wa kupiga kopi lakini hana uwezo wa kushughulikisha wake wake. Kwa hiyo ajishughulikishe sasa kuwasafisha wake zake na ajishughulikishe sasa na kazi zaidi, asijifunze tena kwa mtu mwingine. Tayari amejua kupiga kopi kupitia mimi. Kwa hiyo aishi sasa kwa kujua huenda kuwe mwingine amkosea, lakini kama hajakosewa asifanye kitu cha kukwaza moyo wa mtu mwingine, kwa sababu sisi wote tunajua kwamba kama mimi Kifaru niko hivi, napata hela za kufanya vitu fulani, napata maisha kwa kupitia ni kazi yangu mimi ninayofanya comedy.
Yeah.
Afu tena ndio ujue niwekee vizingiti. Bro, nitakufanyaje? Napata kazi kupitia hiyo hiyo issue, afu ndio ijue zuie. So unaona kama maisha yapo.
Yanakuwa mambo mengine. Au sio? Yeah, neno lolote lile kwa Dogo Zuu.
Adogo Zumi nampenda na yeye nizingatie tu, asishawishiwe kwa sababu nini akajua kale kafupi, huenda anaweza akashawishiwa pale na akinizingua Dogo Zumi nitamzingua. Anajua akili zangu vizuri. Na mambo yake mengi kwenye simu, kwa akinichanganya mimi nitamchanganya kabisa.
Na utamchanganya. Au sio? Neno lolote lile la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanakufuatilia muda huu.
Mimi neno la mwisho ambalo naweza nikasema kwa Alexander TV, nipo muda sikai hapa. Hii imekuwa tena baada ya kama sijui ya miezi mitatu Nipo sionekani kwenye TV, kwenye TV yetu hii ni TV yangu hiyo.
Yeah, upo hauonekani au sio? Leo nimekusogeza kwenye screen za Alexander TV. Yeah.
Nimehangaikia sana. Wadogo zangu hii fanyeni kazi tu, mshahara mnapata vizuri au sio? Alexander TV kitu ambacho nitawaambia, nashukuru sana na mafansi wetu wazidi kutufuatilia, tuzidi kupiga mwingi na tuzidi kupata information kubwa kubwa kama hizi.
Yeah.
Soon tuna jambo letu tutalifanya, lakini alitofanyika hapa na alitofanywa na msanii wa hapa, tunafanya na msanii. Itakuwa collab yetu ya kwanza hiyo kama sijakosea. Collab yetu ya kwanza sisi kushirikisha na collab yetu mama kwenye maisha yetu yapo.
Nyie watu wa Wanyaturu kwa.
Kabisa, yani itakuwa collab kubwa sana kwenye maisha yangu kwanza mimi binafsi. Kwa sababu sijawahi kupiga collab na sijawahi kumshirikisha mtu, mbali nishawahi kushirikishwa lakini sijawahi kumshirikisha mtu. Afu Mungu amesaidia nitamshirikisha mtu mkubwa kuliko mimi wa nje tena.
Alafu tena wa nje.
Afu hiyo ni kitu ya kujivunia sana.
Yeah.
Kwa hiyo soon tusubiri kabisa.
Ni kitu cha kujivunia. Soon tusubiri. Tutaona mambo makubwa.
Kabisa na imani.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakani, upande shabu upande chumo ukistuka mfupa ona. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo ndani ya screen za Alexander TV Online nilikuwa na Brother Kifaru, au sio? Moja kati ya makomedian ambao wanafanya poa sana hapa nyumbani kwetu, na pia ni moja kati ya waimbaji wazuri sana kutokea kwenye kundi la Wanyaturu Kwaya, na hapa yeye mwenyewe ndo CEO, au sio? Yeah. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind camera nipo na International Boy, amini Director Pichen. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.